Nafasi aliyotupatia tumeweza kuona mwaka mpya, tumekula mwaka mpya salama, na leo ni Jumapili ya wiki nyingine tena. Kama nilivyoahidi, leo nimewaletea topic nyingine tena ambayo itatupa funzo fulani katika maisha yetu. Kama huja subscribe, naomba subscribe hapo chini ili kupata notification mbalimbali ninazokuwa na tuma, lakini pia kupata videos mbalimbali za mafunzo mbalimbali juu ya maisha. Pia usisahau kulike na kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, na pia uweze kunufaika na hiki ambacho unakipata. Katika topic ya leo, nitaenda kuelezea kwa njia ya kisa fulani. Nitatoa kisa halafu tutafafanua ndani mafunzo yaliyomo kwenye hicho kisa, lakini pia ni namna ya kutujenga katika mawazo yetu. Kuna watu tunakuwa na mawazo lakini mawazo yetu hatuyaamini. Unakuwa na wazo la kuanzisha kitu fulani au kufanya kitu fulani, lakini unapoibuka watu wanakuvunja moyo, wanakuambia hauwezi, na wewe unaacha kweli kufanya kile kitu, unakuwa umeua maono yako wewe mwenyewe. Sasa nitatoa kisa hiki, angalia. Katika kanisa moja kulikuwa na system katika hilo kanisa, yani kila mwaka wanafanya registration ya wanakwaya wapya, wanasajiliwa na kwaya wengine kila mwaka. Unajazwa form pale, unaomba maombi, wanakuchagua. Hamna kupigiwa kura, ni kamati inakaa inaangalia huyu mtu vipi, mtu vipi, na kudiscuss pale na kuandika, baadaye unaenda kujiunga katika kwaya. Basi ilipokaa kamati mwaka uliofuata, kuna mwanakwaya mmoja ambaye alionekana kuwa kikwazo kwa wanakwaya wengine, kwamba yeye ilivyosemekana hajui kuimba. Yaani ilivyokaa ile kamati, majina waliomba na yeye aliomba tena mle jina aungwe katika ile kwaya. Basi kadi muda ulivyozidi kwenda akisubiria majibu, hawa sasa wanakamati baada ya kuchakata yale majina wakasema huyu fulani hatuwezi kumweka kwa sababu moja, huyu yeye hajui kuimba. Mwaka mzima amekuwa akiimba vibaya, sauti na kuaruza, yani anaimba vibaya, japo mazoezi anafikiri anaimba vibaya, yani kuimba hajui kabisa. Kwa hiyo ikabidi sasa wote wasapoti ile wazo, wale walio wanakamati baadhi waliosema hivyo na wale wengine ikabidi wasapoti, akasema ni kweli huyu fulani anaimba vibaya, hajui kuimba, hafuati mpangilio, ila zoezi anakuja, ila hajui kuimba. Kwa hiyo inabidi mwaka huu tusimsajili kuimba kwaya, atulie afanye shughuli zingine kwanza. Basi kama kawaida hawezi wakafanya maamuzi wenyewe hadi wakamshirikishe mchungaji. Ikabidi watoke pale moja kwa moja wamfuate mchungaji wa kanisa. Wakaenda akamwambia, "Pastor, majina ya watu waliomba kuimba mwaka huu ni haya hapa." Wakamuonesha yale majina, lakini kuna huyu mmoja tunataka tumtoe. Huyu yeye tumeona hana sifa ya kuimba. Mwaka mzima amekuwa akiimba lakini anaimba vibaya, hajui kuimba. Yaani sauti yake inakwaruza, hajui kupangilia mabeti. Hivyo basi pastor akasema basi nataka mnikutanishe naye niongee naye kwanza huyu mtu. Wakakubali, wakasema sawa. Yule mtu akawa ameitwa siku iliyofuata, akaambiwa unahitajika kanisani. Kaenda akakutana na pastor mle ofisini. Akakaa pale wakaanza kuongea. Pastor akamwambia, bana, nimepokea malalamiko, wewe unahitaji kuimba. Akasema ndio. Na uliomba kuimba? Akasema ndio. Lakini kuna malalamiko. Huyu muumini ikabidi aulize malalamiko gani? Pastor akamwambia, wenzako wamesema kwamba wewe haujui kuimba. Yaani haujui kuimba, mwaka mzima umekuwa ukiimba vibaya na amekuambia mara nyingi haujui kuimba, lakini umeng'ang'ania kubaki kwenye kwaya. Kwa nini? Na hapa maamuzi yaliyopo ni kwamba wewe unatakiwa upumzike, ndio nafasi iliyopo, upumzike, ujitafakari, utaendelea mwaka unaofuata. Huyu muumini akamuuliza mchungaji, je, pastor, maneno ni ya kweli? Akasema ndio, na majina hapa, akamuonyesha majina na jina lake limewekewa alama kwamba anatakiwa kuondolewa. Yule muumini akasema, lakini pastor, sawa, nashukuru. Kabla kukujibu na mimi nikwambie kitu kimoja pastor. Mimi nikitoka afikiri nenda wapi? Au nafikiri kwa nini niko hapa? Pastor akamwambia unaweza ukatoka kwa sababu nataka karama ya kuimba kumtumikia Mungu. Karama za kumtumikia Mungu zipo nyingi, zipo nafasi mbalimbali za kumtumikia Mungu. Unaweza ukaenda kufanya usafi wa kanisa, unaweza ukawa mlinzi wa kanisa, unaweza ukawa unafanya usafi kwenye nyumba ya mchungaji. Unaona mambo kama hayo. Yule muumini akasema sawa pastor, mimi ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho huenda na labda ukifahamu, samani kama nitakuuzi. Pastor akasema sawa, niambie. Akamwambia, pastor, katika mahubiri yako ambayo umekuwa ukihubiri kanisani mara nyingi mimi nikitoka pale nje huwa nakuta pia watu wanakuongea kwamba haujui kuhubiri. Ya unavyohubiri hawakuelewi, hauna mambo ya kuhubiri, hauyajui. Pastor akasomesha sikia watu wangapi? Yule muumini akasema nimesikia watu wengi sana.
Yaani niliosikia ni zaidi ya 10, wote wamekuwa wakisema hujui kuhubiri. Kila nikitoka nasikiliza watu wanasema. Kama tunavyojua ndugu watazamaji, kanisani tunavyotoka katika ibada watu watakutana pale nje wataanza kudiscuss mambo mbalimbali. Kwa yule muumini katika ile kudiscuss amekuwa akisikia watu wakiongea kwamba pastor hajui kuhubiri, mahubiri yake hatumuelewi. Yule muumini akamwambia pastor, sasa pastor, kwa scenario hiyo kwa nini na wewe usitafute kazi nyingine? Kwa sababu nimekuambia, kwa nini usitafute kazi nyingine hata ya ukaachana mambo ya kuhubiri, ukawa basi hata shemasi, Au na wewe pastor basi ukarudi hata angalau ukawa mwenyekiti labda hata wa kwaya pastor, unaona? Au pastor ukiona zote hazifai basi waache nazo, unafundisha watoto Sunday school, ila usihubiri kwa sababu hujui kuhubiri. Pastor akamwambia, mimi siwezi kuacha hiyo kazi ya kuhubiri kwa sababu mimi kama watu wanasema basi itabidi niangalie nafanya vipi, lakini mimi kuhubiri ipo moyoni na nafanya kitu ambacho kipo moyoni. Kwa hiyo hata kama akisema vipi na wakija wakaniambia live, mimi nitawaambia kuhubiri kupo moyoni. Kama nakosea, hani makosa madogo madogo, ipo siku wataelewa, itabidi nijifunze zaidi labda namna ya kuhubiri, sio kuacha. Mimi kuhubiri kupo moyoni. Yule muumini naye akasema, hata mimi pastor kuacha kuimba kwaya siwezi kuacha kuimba kwaya. Kwa hiyo nitaendelea kuimba, kama anasema ninakosea na mimi nitajirekebisha makosa yangu. Kuimba kupo moyoni, napenda kuimba, napenda kumtumikia Mungu kwa njia ya kuimba. Napenda kufanya hicho kitu na mimi kitanifikisha mbali. Basi naishia hapo. Sasa hem tujiulize katika histori wewe mpaka hapo umejifunza kitu gani? Tunarudi fikiria, lakini wakati tunafikiria ni kushirikishe changu kwamba ukiangalia pastor mentality yake ilikuwa inamtuma kwamba anaweza kuhubiri. Ndio kazi ina mfano anaweza kuhubiri. Ukirudi kwa muumini mentality yake inamtuma kwamba mimi najiona ni mwimba kwaya, naweza kuimba kwaya. Ndio kazi ambayo najua naweza kuimba kwaya, ndio kitu ambacho kipo moyoni. Kwa hiyo baadaye walipokutana pale, hata kama sikijui, wote walihitimisha kwamba hata kama sikijui ndio napenda kufanya hicho. Kwa hiyo naendelea kufanya zaidi, hata kama watu waseme vipi sitaacha. Unaona? Kwa hiyo leo hii katika maisha yetu na sisi pia tunakutana changamoto kama hizo. Unakutana na mtu anafanya shughuli fulani, lakini watu wanamwambia bana, unachokifanya hicho si sahihi, haujui. Lakini kumbuka kwamba mtu anafanya kitu ambacho roho inapenda. Kama roho yako imekutuma kufanya hivyo, fanya. Usipuuzie maamuzi yako. Kama roho yako imekutuma kufanya hivyo, fanya. Utaona matokeo yake. Lakini pia swala mentality ni swala muhimu sana. Unachokifikiria ni kipi? Kila mtu anachokifikiria. Kama unaona unachokifikiria ni sahihi na kitakufikisha sehemu fulani, fanya, usiache. Unaona kabisa hiki kitaniletea matunda sehemu fulani. Kwa sababu sio unachokifikiria wewe kikuletee matunda na mwingine anafikiria kimletee matunda, mwingine anakipuuzia, lakini wewe unaona ndio kitanifikisha sehemu fulani, ila mwingine anakipuuzia. Kwa hiyo fanya hicho kitu ambacho unaona kabisa hiki mimi kitanifikisha sehemu fulani. Usisikilize fulani amekatisha tamaa au nani. Na watu wanaotukatisha tamaa mara nyingi ni ndugu, watu wa karibu sana. Unakuta ndugu yako amekuona sasa, nilikuwa nafanya kitu hiki, hapana, huwezi, hebu acha mara moja. Wanaanza kukatisha tamaa. Kundi la pili, marafiki watakukatisha tamaa, watakwambia fulani, siku hizi naona imba una dansi, hapana, acha. Siku hizi leo moja mtu anafanya shughuli fulani, acha, haikufai. Watakukatisha tamaa, itakuja lakini wewe unaangalia, je, kicho moyoni ni nini? Napenda kufanya nini? Kuna mtu unakuta unasoma kozi fulani, lakini unaenda unamwambia mtu fulani, bana nasoma kozi fulani. Akwambia, unasoma hiyo kozi, haikufai, acha. Hapana. Wewe umeangalia kitu gani kilicho moyoni mwako? Kwa hiyo unatakiwa ukisikilize. Ukiwa na mentality positive, yani ya kufuata mambo yako unayoyaamini, utakuwa mtu wa tofauti sana na kwenye jamii unayokaa. Ndio maana mentality, ukija kwa mfano ukiangalia Yesu na wanafunzi wake, Yesu tunamtofautisha na wanafunzi wake kwa mentality pia. Mentality ya Yesu ilikuwa tofauti na wanafunzi wake. Wanafunzi wake walikuwa wakiangalia mtu amekufa, lakini Yesu mentality yake ilikuwa anambia kwamba hapana, mtu hajafa, amelala, na akienda kwenda anamwamsha anaamka. Hapo ukiangalia point kubwa ni mentality. Sasa mentality ya kipindi hicho na sasa hivi, useme kwamba mtu atoke mwenye mentality kama ya Yesu, hapana. Za wakati hajafika hiyo level. Kuna level pia za mentality. Level kama zile za imani za juu. Mentality za kuchukua pia kama imani, yani unaamini, unasadiki jambo fulani, nitalifanya itanifikisha sehemu fulani. That is you call mentality. Kwa hiyo sasa basi, hebu angalia we katika akili yako unaweza kitu gani ambacho kitakufikisha katika point fulani. Usikiache hicho kitu, kifanye mpaka mwisho, kifanye mpaka mwisho. Mtu fulani akikukosoa, mwambie hapana, sawa umenikosoa, nabadilisha, lakini siwezi kukiacha. Nitafanya mpaka mwisho wake nione matukio nini. Wiki iliyopita nilisema kwamba kuna vitu viwili, unaweza kuwa unafikiria kitu fulani kukifanya ukakiacha, ukikiacha ndio umepoteza. Lakini ukikifanya kuna matukio mawili. Tukio la kwanza unaweza ukapata ukafanikisha. Tukio la pili ukafeli. Kwa hiyo Bora ujaribu ufeli, na ukifeli unajua hapa nilifeli, lakini ukipata pia unajipongeza kwamba nilifight nikafika mpaka hapa nilipo, kuliko ambavyo ningekaa bila kufanya kitu chochote. Kwa point ya leo ya muhimu na somo la leo la msingi, tumejifunza kuamini kile ambacho unakifikiria. Katika mwaka 2026, make sure yale yote ambayo unafikiria kuyafanya, unakuwa unafikiria unaona utaanza vipi, hebu anzia hapo ulipo na uamini kuwa utaweza. Mshirikishe Mungu, muombe Mungu naye atakuonesha njia. Ulikuwa na biashara fulani unataka kuianzisha, hebu sasa hivi ingia, fanya, angalia, fanya, muombe Mungu naye atakusaidia. Usimsikize mtu fulani anakuambia kitu fulani akikufanya. Hapana. Asanteni sana kwa kuendelea kunisikiliza. Tukutane wiki ijayo. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii. Comment pia hapo unapenda nikuletee kitu gani ambacho kifahamu wiki ijayo. Mimi nitakuandalia topic na kuletea kwa ajili yako mtazamaji. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video hii kwa wengine. Niwatakie Jumapili njema na Mungu atubariki. Asanteni sana.